Tukumbushane yalo mazuri.
Assalamu alaikum. Leo tunafanya samaki wa kupaka. Kwa hiyo hawa samaki wangu nimewaroweka toka jana. Nimewatia thom tangawizi kijiko kimoja, nimetia chumvi kijiko kimoja, curry powder kijiko kimoja, ndimu mbili nimezisaga pamoja na pilipili mbuzi 4, alafu nikatia. Nikawapaka vizuri spices, alafu nikawafunika nikawatia ndani ya friji. Hapa tunakuja kuwakaanga. Kama hutaki kukaanga unaweza ukawa bake au ukawa grill nje, lakini mimi kiurahisi leo nitawakaanga, alafu tutaendelea na process nyingine. Haya, sasa tunaendelea na process ya samaki wa kupaka. Hawa samaki wetu ndo tumeshawakaanga tayari, tukawaweka pembeni. Kwa kinachofuata kuna nyanya hizi mbili, kitunguu maji kimoja, pilipili mbuzi 4, pilipili boga upande tu, yani half. Na hii hapa ni kotmiri kidogo nachukua. Hii ni ndimu, ndimu moja nimeikamua humu. Hii hapa tomato paste nusu kijiko. Hii pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Hii curry powder kijiko kimoja cha chai. Hii hapa ni lemon and pepper kijiko kimoja cha chai. Hii coriander powder kijiko kimoja cha chai, na hii kijiko kimoja na nusu cha chai. Na hii chumvi unakisia mwenyewe unavyotaka. Kwa vitu vyetu hivi tutaenda kusaga. Tunatia nyanya, tunatia na vitunguu. Hii ukitaka unasaga, lakini mimi sitosaga kwa sababu ya watoto, nitaweka pembeni, nitazitumia tu kwa juu. Hii pilipili boga. Hivi vingine kama pilipili boga sio lazima kutia. Na hii hapa ni kotmiri. Haya, tutatia hiyo kwanza. Hapa nimeweka maji 2.5 cups, lakini maji haya tutatumia kwa ajili ya kusagia na haya haya tutatumia kwa ajili ya tui. Maji haya 2.5 cups. Kwa hiyo natia kidogo tu. Kwa hiyo kama half cup hiyo imeingia, ya half cup exactly iloingia.
Yasiwe makali mno hasira ukamtia.
Nasaga kwa woga kwa sababu sipendi ilainike sana. Napenda nikisaga kuwe na vipande vipande namna hii, isisagike sana. Sasa natia kila kitu. Hii hapa nyanya kopo natia, pilipili manga naitia, curry powder naitia, lemon and pepper pia natia, na hii coriander powder, na hii thom tangawizi, mpaka chumvi na ndimu yetu pia tunaitia. Hapa tunasaga tena kidogo tu basi. Huku kuna sufuria hii nimeteleka ambayo ndo tunaipikia hapa. Kwa unaitia mafuta kidogo utakachokipenda, alafu ule mchanganyiko wetu tunautia huo. Hapo unapunguza moto, unakoroga, unafunika hii, unaiwacha inawiva kwa dakika 15 mpaka 20. Iwive vizuri.
Alafu tunakuja kutia nazi sasa. Hiyo tayari imeshakaa moto mdogo mdogo na imeshakuwa nzito na imewiva pia. Sasa ni muda wa kutia nazi. Haya yale maji yetu yalobakia yamebakia 2 cups, na hii ni nazi yetu tumepima 1 cup. Tunatia humu. Tia nazi, tunaongeza moto kidogo. Hapo tutaiwacha kwa dakika 10, lakini hatutoifunika. Tutaiwacha hivi hivi for 10 minutes. Nazi inawiva, inachanganyika uzuri na huo mchanganyiko wetu wa nyanya, inapata uzito uzito kidogo. Na stage hii ndo unaonja chumvi, unaonja ndimu. Kama umeweka pilipili unataka iwashe pia unaonja. Ukiona iko sawa basi ndo tayari. Na huku tumewasha oven letu kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kumtia samaki kwenye oven. Nimewasha 350 Fahrenheit. Hapo tayari imeshaiva na imekuwa nzito nzito. Sasa tunakuja kwenye samaki wetu. Tumeandaa na hili bati kwa ajili ya kubekia. Chukua samaki, unaweka, alafu tunamwagia juu hii. Sasa hapa size ya hili rojo hili unafanya mwenyewe unavyotaka. Unatakaje liwe jingi, liwe kidogo. Na hapa mimi ndo natia pilipili. Hapa zinakuwa haziwashi mpaka ukiwa time ya kula unazitumbua. Hii ni kwa ajili ya wasokula pilipili. Sasa tunakwenda kubake.
Ikitokea mfano ndugu yako kakosea, basi mshike mkono kwenye haki kurejea. Ikitokea mfano ndugu yako kakosea, basi mshike mkono kwenye haki kurejea.
Hao samaki tayari tunawapakua. Mimi kila nini moja natia samaki mmoja, japo anakuwa haingii uzuri, upate chombo cha kuingia samaki wote mrefu.
Mshike kwa maneno laini yalotia, yasiwe makali mno hasira ukamtia.
Yasiwe makali mno hasira ukamtia.
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane mazuri.
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Samaki huyu unakula na chochote unachotaka. Unaweza ukalia ugali, unaweza ukalia wali, unavyopenda mwenyewe. Sisi leo tunakulia mikate ya ufuta.
Tukiungana kishikamana, ikhwani, tutakaa naye Mtume.
Utampamba mwenyewe unavyotaka, na kama wewe unalo kombe lile kubwa la kumtia samaki mzima bila kujipinda, inapendeza Zaidi
Tukiungana kishikamana, ikhwani, tutakaa naye Mtume.
unamtia humo. Hapo tena umemaliza, unaserve wali au ugali, chochote mwenyewe utakachopenda.
Ujumbe huu twatoa, ikhwani kuwaletea, pindi tukishikamana, mazuri kuambizana.
Assalamu alaikum. Hapa leo tunafanya rosti ya kuku, mimi naita express roast. Sawa, huyu ni whole chicken mmoja, ametolewa ngozi, amekatwa vipande vipande. Hapa kuna nyanya na vitunguu, nimekata makubwa makubwa kwa sababu naenda kutia kwenye food processor na saga. Hapa kuna coriander powder kijiko kimoja cha chai, kuna curry powder kijiko kimoja cha chai, kuna na manjano nusu kijiko cha chai. Alafu hii hapa ni chicken Maggi, hizi hapa nimechukua kidonge kimoja tu. Alafu hapa kuna na pilipili mbuzi, hizi nitazitia hivi hivi. Hapa kuna thomu tangawizi nimeisaga. Kunatakiwa kuwe na green pepper, lakini leo nimeishiwa, kwa hiyo we kama unayo unaweza ukaeka. Hapa tunatia nyanya zetu na kitunguu na maji, natia kidogo tu, robo glasi ya kusagia, alafu tunasaga. Hapo tumeshasaga nyanya na kitunguu, lakini husagi sana, hutaki ivurugike sana, unataka iwe vipande vipande kama mnavyoona hivi. Sasa tunachanganya, nawasha jiko, natia thomu tangawizi kidogo, natia zile spices zangu, natia na mchanganyiko ulosaga, alafu tunatia na hii hapo. Unachanganya, unafunika, unawacha inawiva mpaka kuku mwenyewe pia anawiva wote. Alafu tutaendelea na step ya pili na ndio ya mwisho. Kuku wetu huyo kashawiva, kashajitoa maji. Naona maji yameongezeka. Sijaongeza hapa maji, huyu kuku wenyewe na hizi nyanya zimejitoa maji. Niliweka moto mdogo mdogo. Sasa tunakuja hapa, natia hii nyanya ya kopo au tomato paste vijiko viwili, tunaikaanga hivi. Tayari ishamaliza kujikaanga. Tomato paste mimi natumia hii, lakini unaweza ukatumia yoyote. Nimetia vijiko viwili vikubwa. Hiyo naikaanga kama dakika mpaka dakika 2 tu. Hapa tumeshazima jiko. Sasa tunamimina roast yetu. Kuku namimina kwenye tomato paste. Samahani, natumia mkono mmoja simu, mkono mmoja mapishi. Hapa naongeza na ndimu. Nishaichanganya tomato paste vizuri pamoja na yule kuku. Sasa natia pilipili. Kama una kotmiri pia unaikatia hapo kidogo. Alafu stage hii sasa unaonja chumvi. Unaonja chumvi, unaonja ndimu, unahakikisha iko taste unayotaka mwenyewe. Sisi tunaweka pilipili nzima kwa sababu ya watoto. Hizi zinakuwa hazishiki kwenye chakula. Kama unapenda wewe unaweza ukakata, chakula chako kitawasha. Kwa hiyo roast itakuwa na mwasho mwasho. Hapo tumemaliza roast yetu kwa leo, ndo hiyo. Naiwacha dakika 2 au 3. Inaendelea kuchemkia hivyo pamoja na tomato paste. Baadaye tunapakua. Kwa hiyo roast hii unakula na chapati, unakula mkate wa ufuta, ukitaka unakulia ugali, ukitaka unakulia wali, unachokipenda mwenyewe. Sisi leo tunafanya wali.